Elgeyo Marakwet is nursing multiple leg fractures that he allegedly sustained after being clobbered by police effecting the ongoing nationwide curfew that is aimed at fighting the spread of COVID-19. Nathan Kibet claims to have been hit by two police officers at Flax Trading Center in Keiyo South, who says left him for dead some minutes past 7 p.m. Elvis Kosgei has the details for us.
Nathan is said to have had rushed to the trading center to buy some drugs for his ailing wife when the 7 p.m. curfew caught up with him. He was familiar to the two police officers and decided to walk up to them with an aim of explaining why he was still out.
Nikarudi huko juu, alafu tena nikarudi nikateremka. Kufika hapo kwa light karibu na nini hii nini butchery ya Sajo, nikaona maaskari wawili wanakuja.
Unfortunately, the officers, instead of listening to him, they descended on him heavily, leaving him for the dead.
Kujaribu kukaribia askari mmoja mwenye nilikuwa namjua, akaniambia wewe ndio unakaidi amri. Akachukua rungu akanigonga mguu, akanipiga teka hapa, nikaanguka hapo, mguu ikavunjika, na wakaenda hawakushughulika na mimi tena.
But the events of that day left the father of six unable to fend for his peace and family, and now largely depends on other people. According to his younger brother Sylvester Kipchumba, police officers have never shown remorse or admitted they committed the crime.
Sasa hii nyumba iko shida, tumeshindwa tena na hawa mapolisi. Hawa polisi wenye wanafanya patrol wakiwa na chief, sababu nasikia huyo ananiambia walikuwa na chief at that time. Tumeshindwa na hawa polisi, itakuwaje sasa? Kama curfew imebadilika, imekuwa COVID, corona police. Sasa si corona tena, bado tunapambana naye, ni corona police. Tunaomba serikali kama kuna namna unaweza tumia mbinu badala ya kupiga watu kwa curfew.
Kipchumba naye akanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali, nimekuwa nikilala kwa nyumba tangu siku hiyo. Na sasa nilikuwa naona naye justice ifanyike, kwa sababu sasa nikilala hivi na mimi naye nilikuwa nategemewa na familia. Bibi yangu ndio huyu ako mgonjwa. Mimi naye ndio huyu sasa nimevunjwa mguu. Sina namna nyingine.
Speaking on phone, Elgeyo Marakwet Police Commander John Mwinzi said such a case has not been brought to his attention, but promised to launch investigations into the matter. Elvis Kosgei, KTN News, Elgeyo Marakwet County.